Zunguka zunguka hapa wakatusomea. Wacha nitoe tu point moja kwenye Qur'an na naomba wasikasirike. Msomaji, Qur'an nipe mbili msomaji, mstari wa 97 inasemaje msomaji?
Ndio, ndio.
Haraka haraka.
Saa 2:97
Qur'an 2 mstari wake wa 97 inasemaje msomaji? Asoma msomaji, inasemaje?
Biblia inasema, Quran inasema, sema anayemfanyia ushindi Jibril, sema anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad.
Biblia ano Qur'an msomaji. Inasemaje? Soma. Sema. Aha. Msomaji soma tena vizuri. Ehe. Msomaji hujasoma vizuri. Soma hii ingine, soma hii ingine. Wachana na hiyo, hii ingine. Soma hii ingine msomaji. Haya soma, inasemaje msomaji?
Asante.
Naomba unipe mbili msomaji, 97 msomaji. Soma vizuri. Inasemaje?
2:97,
Soma msomaji, inasemaje? Haraka haraka msomaji.
2:97
2:97 msomaji, inasemaje?
Qurani inasema,
Inasema nimeandika nimekandika hapo msomaji.
sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril basi ndiye aliyeteremsha nini msomaji?
basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qurani. Qurani Muhammad
Sasa adui wa Jibril nani? Msomaji, ngoja kwanza. Adui wa Jibril ni nani? Ni Shetani.
Shetani.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo soma, rudia tena msomaji, rudia tena msomaji, rudia.
Qurani inasema ya kwamba sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qurani
Inasemaje msomaji? Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril ndiye aliyeteremsha nini msomaji? Sasa Qur'ani ni ya nani msomaji?
ya Waislamu, ya Waislamu.
Ni ya nani msomaji? In short msomaji, adui wa Jibril ni shetani. Kwa hivyo Qur'an imeteremshwa na nani? Wachia pale, sijasema msomaji.
Ndio,
Sasa nataka niingie Biblia msomaji. Mbona tumfuate Yesu kama Wakristo msomaji? Naongeza point hapa msomaji. Yesu ndiye anayetupa uzima wa milele msomaji.
ndio.
Kitabu ni pale Yohana 14 mstari wa 6 inasemaje msomaji? Naona wanalalamika lalamika hapa, mwenyekiti analalamika analalamika, yule amekuja akai.
Yohana,
Yaani point imeingia kali. Bwana asifiwe wa Kristo.
amen.
Haleluya, tusalimie wana wa Kristo namna hii na wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo. Haleluya. Msomaji, soma Yohana 14:6 inasemaje msomaji?
Ndio.
Haraka haraka.
Yohana 14:16
14:6 msomaji. Yesu, mbona tunamfuata msomaji?
16 inasema
Maandiko nimesema 14:6 msomaji.
sita, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi nini msomaji? Mimi ndimi njia, aha, na ukweli ni msomaji, na uzima wa nini msomaji?
Mtu haji
Wachia pale msomaji, mtu haji kwa kupitia nini msomaji?
kwa Baba
Sasa point tu peke yake nataka uchukue pale, wachana na hizo zingine, itakuja katika mada ya pili. Lakini point ni kwamba Yesu ni uzima.
uzima.
Msomaji, haraka haraka msomaji, haraka haraka tukague Biblia msomaji.
Ndio.
Nipe andiko lingine ambalo lina support hoja msomaji. Yesu, maandiko inatuambiaje kumhusu msomaji? Naomba pale haraka haraka Yohana 3:36 msomaji, haraka haraka nipe andiko.
Yohana 3:33 36 Biblia inasema amwaminie mwana
Inasemaje msomaji? 36 msomaji, inasemaje? Inasemaje msomaji? Soma. Biblia inasema wapendwa, yeye ambaye anamwamini mwana yu na uzima wa nini msomaji?
yuna uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele.
Yu na nini msomaji? Labda hawajasikia msomaji.
Ndio.
Yohana ni 3 mstari wa 16, nipe pale inasemaje msomaji?
3:16,
Maandiko inasemaje?
3:16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, asipotee.
Soma msomaji. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asifanye nini msomaji? Unajua sasa hapa hoja ya mwana pia wataipinga msomaji.
Ndiyo.
Yakobo nipe 1 mstari wa 18 nasemaje msomaji?
Yakobo,
Yakobo 1 mstari wa 18 msomaji inajenga hoja kuhusu mwana. Haya, Mungu huyu wetu huyu ambaye ana mwana, mwana alimpataje? Msomaji soma andiko inasemaje?
nimefika
Yakobo ni 1 mstari wa 18 msomaji inasemaje maandiko? Unajua muda wangu nayoma msomaji. 1 mstari wa 18 Yakobo inasemaje? Yakobo 1:18.
Yakobo 1:18.
18 msomaji, soma haraka haraka inasemaje?
Biblia inasema ya kwamba
Biblia inasema msomaji ya kwamba
kwa kupenda kwake mwenyewe alitunga sisi kwa neno la kweli,
kwa kupenda kwake, eteremka msomaji, alitunga sisi kwa neno la kweli tuwe kama limbuko ya viumbe ni msomaji.
tuwe kama limbuko la viumbe vyake, viumbe vyake.
Wacha pale msomaji. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaumba kwa neno lake msomaji.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa mada ambayo iko hapa msomaji, Mbona tumfuate Yesu? Ana uzima wa nini msomaji?
Wa milele. Wa milele.
Ana uzima wa milele msomaji.
Ndiyo.
Yohana 17 nipe pale mstari wake msomaji, mstari wa 3 inasemaje msomaji?
Yohana 17 mstari wa 3.
Na uzima wa milele ni nini msomaji? Aya, soma msomaji.
Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, uliyemtuma, uliyemtuma
Biblia inasemaje? Na uzima wa milele wapendwa, ndio huu teremuka wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyefanya nini msomaji? Uliyemfanya nini msomaji? Sasa wacha msomaji, maandiko yamesema uzima wa milele ni kumjua nani?
Kristo.
Mungu ala mwana nani na Yesu Kristo aliyemtuma. Msomaji, huyu Yesu ambaye tunamzungumzia hapa, wacha niguze kidogo msomaji, kwa sababu inaleta utata.
Ndio,
Huyu Yesu ambaye tunamzungumzia hapa, maandiko yanasema ni mwana wa Mungu. Wewe tuulize, je, ni vipi Yesu anakuwa na uwezo wa kutupa uzima wa milele msomaji?
ndio.
Sinisome kidogo msomaji, naomba unipe andiko kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu. Wacha nianze kwa mbali kidogo msomaji. Kitabu kitakatifu nipe Waibrania msomaji pale haraka haraka, 1 mstari wa 2 hadi 4 msomaji, nasemaje haraka haraka? Andiko nasemaje?
Waibrania
Waibrania nipe 1 msomaji, anzia mstari wa 2 mpaka mstari wa 4, nasemaje haraka haraka?
mstari wa 2.
Inasema namna gani msomaji? Soma.
Waibrania 2 mstari wa 2.
Soma msomaji, inasemaje haraka haraka?
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wake, sisi tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu wa namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Kwa maana teremuka mwalimu, teremuka. Ehe, teremuka, teremuka mwalimu. Ehe, teremuka mwalimu, teremuka, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, ehe, ikathibitika kuteremuka na wale waliosikia.
Mstari wa 4, Mungu naye akashuhudia pamoja nao kwa ishara
Teremuka mwalimu. Mungu sasa akashuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu ya wokovu.
na ajabu ya wokovu ya nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama ilivyompendeza mwenyewe.
Teremuka mwalimu, teremuka. Na kwa magawanyo, teremuka mwalimu, kama ilivyompendeza. Teremuka, hujamaliza.
Maana hakuweka chini ya malaika ulimwenguni ule ujao tutaonana, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi.
Hakuweka chini. Teremuka mwalimu. Msomaji, unajua kuna kitu moja hujasoma. Umesoma kitabu cha Waebrania ngapi?
2,
Nilisema moja. Msomaji, kwani ulinipeleka wapi tena? Nilisema moja, uanze mstari wa 2 msomaji. Rudi pale msomaji.
Biblia inasema ya kwamba mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika
Soma msomaji. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi huyu katika mwana.
mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, wa yote.
Teremuka mwalimu, aliyemweka kuwa mrithi wa nini msomaji? Teremuka mwalimu.
Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Kwa yeye huyu mwana ameufanya ulimwengu. Teremuka mwalimu.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake.
Teremuka mwalimu. Aha. Teremuka. Anguka 4 msomaji, nasemaje?
Amefanya bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyokuwa tukufu kuliko lao.
Huyu Yesu amefanywa bora kupita malaika kwa kadri jina alilorithi lilivyokuwa tukufu. Teremuka mwalimu.
Kwa maana alimwambia malaika yu
Kwa maana wachia pale msomaji. Kwa hivyo amerithi jina la nani msomaji?
la Mungu.
Jina lililo tukufu msomaji. Jina hili lilipi msomaji? Haraka haraka, kitabu cha Yakobo msomaji, samahani, Yohana 5 msomaji, nipe pale 26 haraka haraka. Inasemaje msomaji?
Yohana
Huyu Yesu mara nyingi tunapomzungumzia hapa, hata najua ya kwamba hawatakubaliana. Huyu Yesu anaokoa kwa sababu gani? Yeye japokuwa ndiye Masihi, yeye ni mwana wa Mungu na tena yeye ni Mungu. Msomaji, soma haraka haraka, inasemaje msomaji?
5:21, 26.
5:26 msomaji, inasemaje? Inasemaje?
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana alimpa mwana na kuwa mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na nani msomaji? Alimpa na nani msomaji? Alimpa mwana. Wachie pale msomaji.
Ndio
Si Biblia inasema kwamba amerithi jina msomaji. Jina lipi ambalo amerithi? Yeye ana uzima msomaji. Jina lipi amerithi msomaji? Waibrania nipe pale 1:8 alafu nimalize. Nimemaliza. Msomaji, moja tu. Waibrania 1:8 msomaji.
1:8 inasema, kwa hiyo nijapokuwa nina ujasiri
Inasemaje? Inasemaje? Inasema kwa hiyo msomaji, Waibrania 1:8 msomaji.
1:8, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele.
Lakini kwa habari za mwana asema kiti chako cha enzi ni cha milele. Ehe, wachia pale. Huyu ndiye anayetupa uzima wa milele.
Haya, asanti sana, asanti sana mchungaji, usiende.
Uko na dakika zako, ilikuwa nikupe dakika 3, lakini umetumia dakika 11. Kwa hivyo nakupa dakika 2. Huo ndio uadilifu ya kuuliza swali.
Asante msomaji, Bwana asifiwe.
Amen.
Uko salama?
Niko sawa.
Nisomee kitabu ambacho ni Quran, nipe moja, nipe pale ngapi msomaji? Nipe Quran pale 7:188 inasemaje? Hebu soma.
788
Inasemaje msomaji? Soma andiko.
inasema, sema similiki nafsi yangu
Inasema, sema similiki nafsi yangu
manufaa wala madhara, ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
wanufaa mara madhara, apendavyo Mwenyezi Mungu.
Na lao kuwa ninayajua ya ghaibu, ningejizidishia mema mengi.
Wachia pale, ongeza nyingine msomaji. Hiyo ni moja. Msomaji, nisomee 10 mstari wa 102 nasemaje Quran?
10
102 Quran nasemaje?
10 100 na
Na mbili nasemaje Quran? Soma.
102.
102 nasema 10:102 nasemaje?
Qurani inasema, basi je, wanangojea jingine
Basi je, wanajongojea jingine ila
ila kama yaliyotokea siku za watu waliopita kabla yao?
teremuka, teremuka, ngojeni.
Ngojeni, nami ni pamoja nanyi katika wao ngoja.
Ehe, wachia pale. Kama msomaji, soma msomaji, nasemaje? Sasa nani anayengojwa? Watuambie hapa, kati ya Yesu na Muhammad, yule ambaye anangojwa ni nani?
Wafilipi 3.
Kwa mchungaji, kwa maana mchungaji hajui mada. Muda unapofika wa mada kukatika, mwenyekiti akikwambia muda umekwisha, unafaa kuacha mic chini, kwa maana utapewa muda mwingine. Lakini unapokuwa unabishana kidogo, inaonekana kidogo nidhamu imekosekana. Lakini wacha tumweke sawa mwalimu.
Naam.
Kwanza kabisa mada ya leo sawa, si nani anangojwa, si nani anangojwa.
Naam. Sana.
Mada ya leo kati ya Nabii Muhammad na Yesu, sawa eh?
Safi.
Nani anayefaa kufuatwa, si nani anangojewa.
Safi.
Sasa mchungaji amekosa swali, ameingia paka kwenye Qur'ani, anasema wao mwenye kuandika Qur'ani sijui ni nani. 297 Qur'ani tumweke sawa kwanza.
290.
297.
Haya, 297 Qur'ani Suratul Bakara inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Sema, anayemfanyia ushindi Jibril,
Ndiyo. Yeyote anayemfanyia ushindi malaika Gabrieli,
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
kwa kuwa huyo malaika Gabrieli ama Jibril ndio aliyemletea utume Nabii Muhammad.
asiwapelekee Mayahudi.
Tulia. Kumbe anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa Jibril kamletea utume nani?
Muhammad.
Kumbe aliyemletea utume Muhammad ni nani?
Jibril, sio Mayahudi, sio shetani.
Sio nani? Sio shetani kama alivyosema. Kwa hivyo Qur'ani imekuwa wazi ndugu yangu, soma Qur'ani. Qur'ani kwanza inahitaji utawadhe. Baada ya kutawadha upige audhu billahi minashaitani rajim, ndio usome Qur'ani.
Kabisa.
Qur'ani chakula kubwa, ndio kitabu cha Ibrania anasemaje? Baba, ama nisikwende huko.
Naam.
Baba, mwalimu, kwanza kabisa mimi namshangaa mchungaji.
Naam, nipo sana mchungaji.
Namshangaa nani? 758 Qur'ani, teremka.
Haya, Suratul Araf 7:150 na ngapi mwalimu wangu?
Ndio. 158.
158. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu nasema, sema ee Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote
Ndio. Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu. Ndio. Tulia. Mtume Muhammad anaambiwa enyi watu, enyi nani?
watu
Hebu kama wewe ni mtu, una damu, hebu inua mkono juu kama wewe ni mtu. Asante sana, mbarikiwe sana, Mungu aongezee umri. Kumbe Muhammad ni mtume kwa watu, na hao walioko hapa ni watu.
wote, watu wote.
Sasa Yesu alitumwa kwa nani? 15:24 Mathayo.
15
Alafu weka tu chini.
15:24 kitabu cha Mathayo.
Inasemaje?
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Wa nyumba. Kumbe Yesu anasema alitumwa wapi?
Israeli.
Sasa yule mama aliyetaka msaada kwa Yesu alikuwa si nani?
Sio Mwisraeli.
Sasa kama yeye si Mwisraeli, maandiko yanasemaje? Maandiko yanateremka chini bado mwalimu.
Niteremke chini hapo hapo.
Teremka.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Ndio. Mwalimu, katika 15:24 Umefika 24, uteremke hapo chini yake 25.
Naam. Inasema naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Ndiyo. Na kufanyaje? Very good. Kwa hivyo Yesu anaita Waisraeli kina nani?
Mbwa
Wale ambao kwamba anawaita Israeli mbwa.
watoto hao wanawaita hivyo.
Anaita watu yaani Yesu anaita Waisraeli kina nani?
Watoto
Na wale ambao kwamba si Waisraeli wakaitwaje?
mbwa.
Kwa hivyo kwa mujibu wa andiko, pasta ni nani kwa Yesu?
Hatari.
Unaona bana eh? Kwa hivyo tunapata kwamba kumbe Yesu alitumwa wapi?
Kwa Israeli.
Anaombea kina nani?
Waisraeli.
17:9 Yohana.
Haya 17:9 kitabu ni cha Yohana.
Alikuwa nimetulia tu, unajua maandiko yanakuja mengi, lakini natulia, kuna maandiko muhimu. Teremka.
Inasema mimi nawaombea hao,
Mimi jamani naombea hawa Waisraeli.
siombee ulimwengu.
Ala, kumbe Yesu aombei kina nani?
Haombei kina mchungaji ulimwenguni
Na mchungaji yuko wapi? Kumbe pastor, kumbe Yesu aombei nani?
hao.
Hiyo dakika moja yangu imebaki mwalimu.
Naam.
8:20 Mathayo, andiko la mwisho.
8:20.
Ah, sawa. Yaani timu mwenyekiti, unajua sitaki kuwa kama pastor.
Kweli uadilifu huo.
Usiende, usiende, usiende Abubakar, bado kazi uko nayo. Umetumia dakika zako vizuri sana na umeniheshimu sana kama mwenyekiti. Vizuri, asante sana. Yaani utakula mahindi ile kubwa, lakini pasta hali mahindi. Haya. Kwa hivyo Abubakar, dakika zingine 3 za kuuliza swali.
Asante sana. Kwanza kabisa malizia andiko langu. 8:20 Mathayo.
8:20 kitabu ni cha Mathayo inasema, Yesu akawaambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota,
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Huyu anataka kumfuata Yesu. Sasa Yesu anawaambia jamani, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota. Ukiangalia kwenye hii miti kuna viota vya ndege, usiku vinaingia vinalala hapa, unaona eh? Sasa Yesu anasemaje? Maliza.
lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Lakini Yesu hata kumbe Yesu hapa duniani alikuwa hana pa kufanyaje?
Pa kulala, pa kulaza kichwa chake nje tu, nyumba hana nyumba.
Yaani hana nini? Yaani watu wanalalaga wapi? Watu wanalalaga wapi? Na Yesu hana nini? Sasa nataka tupate mtu hata nyumba hana.
Hatari.
Msiba huu. Yaani Yesu mpaka nyumba hana. Mwalimu, swali linakuja.
Naam, safi.
Swali linafanyaje?
Laja.
15:24 Mathayo.
Aya 15:24 kitabu ni cha Mathayo.
24 Mathayo. Tukimaliza tunaingia pale kwa kukurukakara.
Na
Mtu anakaa kwa meza, tuna pasta pia mwenzake hapa, wanakaa kwa meza tunawatengeneza vizuri.
safi.
Teremka.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akajibu akasema, sikutumwa wa nyumba. Tulia. Kumbe Yesu amesema ametumwa wapi?
Israeli.
Sasa swali linakuja kwa pasta. Hili andiko katika 15:24 ni la kweli ya kwamba Yesu alitumwa Israeli? Na kama si la kweli, linafanyaje kwa Biblia? Swali nasikia eh?
Swali hilo.
Swali ya kwenda shule.
Swali hilo.
Si kuja hapo unapapatika, oh, sijui oh Jibrili sijui a. Unauliza pasta, sikiza hapa. Hata kama unapokea wahai kutoka kwa Jibrili wako hapo. Sasa sikiza maandiko. Swali linakuja 15:24 Mathayo. Yesu anasema sikutuma mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Andiko hili ni kweli? Yesu alitumwa kwa Waisraeli? Andiko hili, hebu sikiza, andiko hili ni kweli? Yesu alitumwa kwa Waisraeli? Narudia tena mara ya mwisho eh? Andiko hili ni kweli? Yesu alitumwa kwa Waisraeli? Na kama si kweli, inafanyaje kwa Biblia? Dakika imekwisha bado. Dakika moja mwalimu.
Naam.
Mwalimu, yani hawa wasipomfuata Mtume Muhammad jikoni wanakwenda.
Nipo. Sana.
Huu ni wakati wa Mtume Muhammad, sio wakati wa Yesu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yesu alitumwa kwa Waisraeli peke yake, na ndiposa injili yake haikwenda hata kwa watu wengine. 15 Mathayo. Dakika moja bakia eh?
15. 15 Mathayo inasema hao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Ndio. Akifanyaje? Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo, Zaire msiende,
wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Fanyeni nini? Wa nini? Ya. Kumbe Yesu anakataza wanafunzi wake kuja wapi?
Hapa Kenya, Israeli
Waende wapi? Anaelewa huyu?
anakupata.
Ananipata eh? Swali liko juu ya meza.
Haya.
Haya, takbiru Waislamu.
Allahu Akbar.
Haya, pasta, nadhani umesikia swali vizuri. Usio umeulizwa maembe utujibu nyanya. Swali anauliza kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba Yesu hakutumwa ila kwa nyumba ya wana wa Israeli. Je, Hiyo andiko ni kweli ama ni uongo?
Asante msomaji, Bwana asifiwe.
Amen.
Asante, nashukuru kwa sababu umeleta hoja tayari nilikwisha kujibu. Ningependa tu nikwambie ya kwamba huyu ndugu yetu ana cheche nyingi na mbwembwe nyingi, lakini hata Biblia yenyewe haelewi. Kwa hivyo msomaji, Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Quran nipe pale 16 msomaji kwanza, mstari wa 43 inasemaje msomaji? Haraka haraka, wacha nianze hivyo alafu ndio nimwambie sasa. Msomaji, kama hujui kitu unatuuliza na ni vizuri umeuliza, nitakujibu.
Qurani 16
Msomaji, 16:43 inasemaje Quran?
16:43.
Inasemaje msomaji? Soma.
Qurani inasema
Inasema
43 nimefika.
soma msomaji 16, nasi
Nasi hatukuwatuma kabla yako
hatukuwatuma kabla yako ila
ila watu wanaume tuliowapa
watu wanaume tuliowapa wai yateremuka msomaji.
wahya, kwa mabano Ufunuo. Basi waulizeni wenye ukumbusho.
Waulizeni sasa ni vizuri mmetuuliza kwa sababu sisi ndio wenye vitabu, sisi ndio wenye ukumbusho. Msomaji, wameuliza hivi ya kwamba je, Yesu anapoongea pale anasema, msomaji, wacha nimjibu rahisi.
Ndio.
Msomaji, kitabu cha Yohana 10 msomaji, teremuka pale alafu some kitabu kile, nisomee mstari wake wa 16 msomaji, inasemaje? Teremuka.
Yohana 10
Teremuka msomaji, Yohana 10 anzia mstari wa 16 msomaji, inasemaje?
mstari wa 16 inasema, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, wa zizi hili, wa zizi hili, wa zizi hili,
Inasemaje msomaji? Soma. Na kondoo wengine ninao ambao si wa nini msomaji? Si wa nini msomaji? Si wa nini msomaji? Sikiliza mpendwa, nataka nikwambie hivi, kuna kondoo ambao Yesu anao. Kondoo kwa mujibu wa Biblia ni wale ambao ni kundi lake, zizi lake. Lakini anasema kuna kondoo wengine ni nini msomaji?
si wa zizi hili.
Ambao si wa zizi. Teremuka mwalimu.
Biblia inasema, na hao imenipasa kuwaleta, kuwaleta, kuwaleta.
Teremuka. Na hao imenipasa kufanya nini msomaji? Kufanya nini msomaji? Sasa msomaji, labda hana habari msomaji.
Ndio.
Rudi kitabu cha Warumi 9 msomaji, mstari wake wa 24 msomaji. Haraka haraka inasemaje?
Warumi 9:20,
Sikiliza, Yesu alipokuja hakukuja kwa ajili ya wana wa Israeli pekee. Nilikwisha kusema ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya wote. Msomaji haraka haraka inasemaje?
Warumi 9:24 Biblia inasema, ndio sisi aliyotuita
9 mstari wa 24 msomaji, soma haraka haraka. Inasemaje msomaji? Sisi aliyotuita si watu wa Wayahudi tu ndio aliwaita, hapana.
si watu wa Wayahudi tu,
Msomaji teremuka.
ila na watu wa mataifa pia, wa mataifa pia.
Ila na watu wa nini msomaji? Wa mataifa. Bwana asifiwe. Watu wa mataifa ni wote ambao hawakuwa wana wa Israeli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msomaji, labda hajasikia msomaji. Sasa Yesu anatuambia namna gani msomaji?
Ndio.
Kitabu cha Mathayo 28 nipe pale mstari wake wa 18, 19 na 20 msomaji. Inasemaje maandiko msomaji? Soma.
28
Inasemaje msomaji? Soma.
28 19
19 anzia 18 msomaji. Naona amesimama hapa na mimi pia nitakuwa mtiifu ili kwamba asinichongoe.
18
Unajua wakishindwa hoja wanachongoa. Na msomaji soma inasemaje?
28 18.
Soma inasemaje msomaji?
Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Yesu akaja kwao akasema namna gani? Nimepewa mamlaka yote msomaji, soma vizuri. Teremuka mwalimu. Akasema namna gani?
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa nini msomaji?
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kuwa wanafunzi wa nani? Kwa jina la nani? Na nani? Na nani? Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wamebatizwa hapa? Nione kwa mikono. Wangapi wamebatizwa? Wangapi wamebatizwa? Wale ambao hawajabatizwa wanasema natamani nibatizwe wakati fulani. Inua mkono kama hujabatizwa. Inua tu, inua tu. Asante ndugu yangu pale.
Amen.
Tayari watu wameokoka hapa. Haleluya.
Amen.
Haya msomaji, sijui kama nimemaliza.
Au ushamaliza hata umepitisha na dakika moja, kawaida yako. Haya, Monio, hebu naomba kitichi cha white kiwekwe hapo. Alafu Monio, hebu nisomee Qur'ani 8:24 baruani. 8:24 baruani. Alafu swali mpasta umeulizwa tu, ungejibu tu ndio ama la. Ungejibu hiyo andiko ni kweli ama si kweli. Haya, tumalizie mada na hiyo andiko, hata mwenyekiti pia atoe andiko moja angalau. 8:24
Apate raha dunia. Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasemaje? We bwana, unakuwa na fujo hivi kijana, shida iko wapi baba?
Maybe anataka kuuliza swali.
Haya, soma andiko.
Inasema, enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini. Sasa sikiliza pasta na wafuasi wako. Qur'ani inasema enyi mlioamini muitikieni Mwenyezi Mungu na
na mtume.